Quarantine kwenye swala nzima la Chocolate dhidi ya Nyago Man na kuambia wasanii hapa nyumbani kwamba amezichoka zile shilingi 20,000 20,000 za kuwa video queen. Hatimaye Quarantine ameamua kuvunja ukimya na bonge la ngoma hili hapa nimekusogezea nalo kwenye screen yako ya simu hapa. Halo, mambo vipi?
Safi kaka.
Uko poa msanii?
Namshukuru Mungu kabisa.
Bwana, kitu gani ambacho kilikugusa kuhusiana na yale maneno ambayo Chocolate pengine alienda kuyahongea ya kuhusiana na wasanii hapa nyumbani na ukaingia studio kwenda kuimba mwimbo wako? Tulitamani kufahamu.
Bro, ningesema tu kwamba mimi ni mtu ambaye nina madini mengi sana. Kwa hiyo nilivyosikia kauli aliyoongea sikumfuata kwenda kumwambia nataka nifanye hivi. Niliamua tu ngoja nifanye hichi ili iwe funzo hata kwa mwingine.
Kifupi uliingia studio kwa sababu tu maalumu ya kwenda kuwafundisha.
Ndiyo kabisa.
Na unahisi kwamba huu mwimbo uliwafundisha kiasi gani?
Yaani nilitaka nionyeshe kuwa tunavyoishi na tupo tofauti sana na mambo mengine na mazingira mengine. Kwa hiyo ambapo sisi tupo sehemu zingine wapo tofauti. Kule ambapo alienda yeye, waza kwa kidogo alikuwa analipo hela kubwa na huku sisi tulikuwa tunaomba hela kidogo, lakini alivyotoka kule kuja huku alikuwa ni miaisho sana. Alivyofika huku sasa kusema eti kwamba sijui 20 20 zetu azimfanyi chochote, kwa hiyo amezichoka 20 20 zetu.
Kifupi yeye alikuwa anategemea hapa kulingana na mazingira kuwa analipwa kama milioni ngapi?
Yaani alivyosema yeye sijui kama sijui takriban 300,000 za huku ni video hizo. Ndio amesema kabisa.
Na hiyo ngoma umejibuje kwanza? Hebu tusikie kwanza kisi ulivyojibu.
Yaani mimi bana nilivyojibu nilitaka tu nimuoneshe uhalisia wa kitu gisi ulivyo, kwa sababu katika mambo mimi sipendagi kudharau. Yaani dharau mimi sipendagi. Na sasa nishatangazia yote ambaye atakayeleta meno au waniletee jina, wanipe na nyimbo, wanipe na kibiti niamshe. Yenyewe ndio hii hapa.
Safi.
Mimi nisifanye mambo yangu kwa sababu mimi tena sio wa kutegemea 20,000 20,000 za location, sitegemei 20,000 za location, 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 20,000 za location.
Unanuka kuu, unanuka kuu, unanuka kuma mama ya. Tulifanya ukatrendi na ukatrendi na tona sama tako ya. Leo hii unajiona kasuku kupanda mitandaoni kututusi. Vile vi 20 tulokupa vinafanya leo hito chokoleti. Zamani makele wenenda kambini ulikuwa unapigwa kungapi ngapi? Mbele.
Ya, asante sana. Bwana, tunatamani kusikia hiyo hapo ni kidogo, ilikuwa ni rekodi ya mwimbo ambapo Quarantine aliamua kumrekodia Chocolate akijibu kwamba anyonyoke hiyo mwimbo, sijui kama inamaanisha kitu gani. Bwana, mwimbo unamaanisha kitu gani?
Yaani ni kama matusi fulani hivi.
Kuna mtusi.
Yani na mtusi, yani nataka nimuonyeshe kuwa aachane na zile anazozifanya yeye.
Chocolate.
Yani afanye, yani aachane na hivyo kabisa.
Natamani kusikia jinsi ulivyoimba kwanza, ni tuisikie kwanza jinsi ulivyoimba. Hebu niambie nayo.
Yaani sema kuimba hivi na sauti yangu kidogo vyombo vyetu vinatusaidia sana.
Vyombo vinasaidia.
Vyombo vinasaidia sana kwa sababu mimi sauti yangu ndugu yangu yani kama wala bangi hivi.
Ukiwa studio ndo sauti inakuwa.
Yani nikiwa studio ndo kidogo inanisaidia, lakini hivi yani hata nikisema niimbe hapa watajua mimi mlevi wa bangi.
Yeah. Na pengine tuzungumzie kitu kimoja kuhusiana na hili, wale wasanii ambapo walikuwa ndo majenda wakina Nyago Meno, wakina Follow, wakina Wizkenge, walilipokeaje hili swala?
Mimi hao jamaa naweza nikasema tu kwamba Nyago alinifuataga akaniambia baada ya kuona coming soon ya kile ninachokiandaa. Alinifuata akaniunga mkono akasema nenda huko, nenda huko huko. Na jamaa sielewani naye, lakini ilibidi nirepuke huko baada ya kupata support huko nyuma.
Uliwana na jamaa gani?
Mimi siwaga sielewani na Nyago, lakini lakini alinielewa na ikabidi niende huko huko kwenye muondoko.
Nyago Meno. Lakini kulingana na hiyo kazi akakuelewa. Na kifupi kwa sasa hivi kitu gani ambacho kiliwafanya nyinyi wewe na Nyago kuwa na utofauti kabla ya hii ngoma?
Yaani mimi naweza nikasema ni mambo mengi sana. Yani ni mambo mengi. Nikisema ni hadithi hapa, anaweza kafika mbali sana. Ila ni mambo mengi.
Na kitu gani ambacho ulitamani kumwambia Nyago Meno kwa sasa hivi baada ya hiyo ngoma?
Ila mimi ningemuomba tu, mimi sina shida na mtu. Mimi sina shida na mtu, lakini labda kuna sehemu ambayo anaweza kaniongelea. Akiniongelea tu vibaya mimi naripua.
Akikuongelea vibaya unalipua.
Yaani mimi naripua bro. Yaani mimi saizi siangalii, nimejiripua mimi mwenyewe.
Ya, bwana, pengine mpenzi mtazamaji wa MBL Online TV unajiuliza huyu hapa ni nani? Huyu hapa ni msanii ambayo yeye hatakani na mambo ya kijinga kijinga hapa kutoka kambini Nyarugusu. Anasema kwamba ukija vibaya yanapita humo mwana kuripua. Kama ngoma hii ni ujumbe mkali kutoka kwake, na sasa hivi nikizani popote Nyarugusu ngoma hii ipate kuvuma na ngoma hii ipate kusikika popote pale. Taarifa ya sasa hivi ni kwamba Mwamba ameamua kuvunja ukimya na kiburi jeuri aliyokuwa nayo Chocolate, akidai kusema kwamba hapa nyumbani amezichoka zile shilingi 20,000 20,000 za kwa video queen, na kwa sasa hivi yeye amekwisha kuwa mtu wa madai ya juu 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 sana. Lakini Mwamba, bila shaka ni kwamba tunatamani kusikia kitu kimoja kwa wewe. Nikizani interview hii sawa, Chocolate anaiona na mwimbo wa tayari ameshausikia nikizani unahisi kwamba wewe na Chocolate atakuwa anakutizama kama nani?
Yaani mimi Atakavyonichukulia mimi. Yaani asinichukulie mimi kama mtu mwingine, nione mimi mtu wa kawaida. Lakini nimefanya hivyo kwa makusudi kai. Yaani kuna makusudi ambayo ameyafanya yeye ndio imesababisha mimi nifanye hivyo. Yaani mimi sijakusudia tu kwamba nimeamua, asingesema tusingesimama hivi. Kwa hiyo alisababisha yeye ndio maana tumeamua kufanya hivyo.
Na kwako wewe unamchukuliaje Chocolate?
Chocolate ninamchukulia kama ni malaya tu fulani hivi. Yaani ni malaya tu.
Unamchukulia kama ni malaya ama unachukulia ni malaya?
Ni malaya, kila mtu anamjua. Yaani kila mtu ambaye mnaweza mkantafuta mkamuulizia anajua kama Chocolate ni mtu aina gani. Alianza malaya yake toka hapa na mpaka alivyoenda huko alikuwa ni malaya, mpaka leo saizi ni malaya.
Kwa hiyo kauli za malaya ndio unazichukulia kama kitu fulani kwa upande wako?
Ya, sema ni wale ni watu ambao kwa sababu mjini ukienda mjini mambo ya umalaya ina hela. Tofauti na huku kwetu. Kwa hiyo ndo labda aliona kuna utofauti hapa.
Ya, pengine una kitu gani cha kumwambia Chocolate?
Mimi cha kumshauri yeye atulie, kazi zinafanyika.
Anakuona, mwambie.
Mimi cha kumwambia tu udemu Chocolate sijui ni demu sijui ni mara fulani, ni cha kumwambia tu ni kazi zinafanyika kambini. Kazi zinafanyika na kazi zinaenda. Labda yeye huko mbali hajui kinachoendelea huko. Kwanza mtu ambaye ana simu kubwa ndo mtu ambaye anaweza akachukua matukio. Yeye ana simu, anawezaje kupata matukio makubwa na wakati ana simu? Matukio hapa kambini unawezaje kuyaona huko na huna simu? Yaani inatakiwa uwe na simu ili upate matukio ambayo yanatokea huko.
Uhakika kabisa, hiyo kweli.
Kabisa.
Na neno lako la mwisho kwake ni lipi?
Mimi ningemwomba tu aachane na hayo mambo. Kitu cha kumwambia, yani kitu cha kumshauri aachane tu na hayo mambo. Ajitafute kwenye nafasi yake, 20 20 yetu azichukue. Kama hatozichukua basi aache kuliko kutongelea si mtaani afu mpanda mpaka kwenye media anakaa anazungumza sijui kambini afanyi vizuri afanyi. Yaani bro, hicho kitu mimi kimeniuma sana.
Kilikuuma sana.
Sana sana.
Asante sana. Bwana, huwa walikwambia kilichokuwa na mwanzo hakikosi mwisho. Hapa nikizani umekwisha kusikia bonge la ngoma kutoka kwake, na sasa hivi tuna neno la mwisho kutoka kwa Quarantine ambapo anatamani kuongea na wakaaji wa Nyarugusu. Una kitu gani pengine cha kuambia watu wa Nyarugusu kwa sasa hivi? Nikizani interview inaenda.
Mimi cha kuambia tu ni kwamba wasikilize nyimbo. Wakisikiliza nyimbo kuna vitu watajifunza. Kuna vitu baadhi watajifunza. Yani watakaposikia nyimbo watajifunza vitu.
Waage mafani wa MBL Online TV.
Nawatakia tu kila la heri ndugu zangu, mzidi kutusapoti na mzidi kusapoti kundi letu hili hapa. Ndo kama na hivyo.
Asante sana. Bwana, kilichokuwa na mwanzo tena tunarudi kusema kwamba kikosi mwisho. Kwenye upande wa kameramani nipo na Rojo Rojo Limited Company. Ni kwamba Mwamba anadai kusema yeye kama yeye amejibu, na kwa ngoma hii sijui kwa wewe unaipa asilimia ngapi. Mpatie macho unapata kusikiliza hapo kwenye screen yako ya simu, afu toa comment hapo kwa chini. Share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki ili taarifa hizi ziwafikie popote pale. Mwamba Quarantine ameamua kuvunja ukimya wake dhidi ya matusi ambayo Chocolate alizidi kuanzisha hapa kwetu nyumbani, kwa sababu amekwisha kupanda dawa. Alikuwa video queen wa hapa kwetu na kwa sasa hivi amekwisha kuwa matawi ya mbele. Sijui anafanya kazi na wakina Diamond, anafanya kazi na wakina Mbosso, anafanya kazi na wasanii wakubwa wakubwa. Basi mwimbo huu unamhusu. Tukutane kwenye comment hapo chini. Ciao.